Kati ya watu walioambukizwa virusi vya korona katika kaunti ya Mombasa, 7 ni wafanyikazi wa bandari KPA. Miongoni mwa 7 hao, wawili wamepoteza maisha. Hii leo chama cha makuli bandarini kimeushtumu usimamizi wa bandari kwa kutowajibikia swala hilo na kutaka wafanyikazi wote bandarini wafanyiwe uchunguzi. Na kama anavyotuarifu Kevin Mutai, serikali itatoa vifaa 1000 vya kupima korona bandarini.
Katika taarifa yake ya kila siku, Wizara ya Afya imethibitisha kwamba wafanyikazi 7 wa KPA wameambukizwa virusi vya COVID-19. Kati ya hao 7, mmoja amepona huku wengine wakiendelea kupokea matibabu katika hospitali tofauti hapa Mombasa. Kuna zaidi ya wafanyikazi 7,600 na sasa chama cha Makuli kikiongozwa na Katibu Mkuu Simon Sang kinataka wafanyikazi wote wapimwe.
Kenya Ports Authority, if we are not careful, is going to turn into an epicenter for this corona issue.
We are deploying 1,000 testing kits to Kenya Ports Authority, KPA. And this is based on the risk of transmission that has been identified from our monitoring teams.
Usimamizi wa bandari aidha umeweka mikakati kudhibiti kuenea kwa virusi hivyo. Mojawapo ni kuhakikisha kwamba vituo zaidi ya 100 vya kunawa mikono vimewekwa huku kifaa cha kuweka kidole wafanyikazi wanapoingia kazini kikiondolewa kwa muda. KPA pia inasema kuna sehemu ambayo imetengewa watu wanaoshukiwa kuwa na COVID-19.
We're having 64 on quarantine right now. 13 were discharged the other day. They're all negative.
Kwa sasa shughuli ya kupuliza dawa ofisi za baadhi ya watu waliotangamana na wenye ugonjwa huo inaendelea, huku usimamizi ukisema kwamba kandarasi itatolewa wiki hii kwa kampuni itakayofanya kazi hiyo kote bandarini. Pia kuna mikakati ambayo imewekwa ili kudhibiti hali katika meli zinazoingia bandarini.
Bandari yetu ni ile tunapokea meli kutoka nchi za mbali, Spain, Italy. Sasa mahoteli tumeyafunga pale ndani, mfanyikazi hana chochote.
Mbali na hayo, kuna mwanamke ambaye amekuwa karantini kwa siku 14 na sasa anaitaka serikali kufanya uchunguzi kuhusu kifo cha mamake aliyezikwa mwezi huu kutokana na korona. Baada ya kutoka hospitalini, Brenda Akinyi alienda moja kwa moja hadi kaburi la mamake ambaye alikuwa mfanyikazi wa KPA.
Mimi ndio msichana wake mkubwa. Sikuweza kuwa hapa wakati wakimzika, ndio leo nimepata nafasi. Nasema nimeshukuru.
Imesalia siku 15 ya marufuku ya kutoka wala kuingia kaunti za Mombasa, Kilifi na Kwale, huku ikisemekana kwamba iwapo visa hivyo vitaongezeka, basi huenda serikali ikaongeza siku zaidi ili kudhibiti kuenea kwa ugonjwa huo. Kevin Mutai, NTV, Mombasa.